Wanaotumia kivuko cha feri cha Likoni katika kaunti ya Mombasa wameachwa na maswali mengi baada ya ajali mbili kutokea leo katika kivuko hicho, siku chache tu baada ya basi la watalii kutumbukia baharini. Katika ajali za leo, trela kusafirisha mizigo lilitumbukia baharini huku gari la kampuni moja likianguka. Hata hivyo, hakuna yeyote aliyejeruhiwa katika ajali zote mbili. Fatma Bugu na mengi zaidi.
Hapa ndipo palikuwa mwisho wa safari ya dereva huyu aliyekuwa akisafirisha shehena za kaure sakafu za kujenga nyumba kutoka Tanzania kuja Mombasa.
Ilikuwa ni majira ya saa 10 asubuhi, nimekuja na gari taratibu taratibu mpaka nafika pale kwenye feri, nikaingia gari zile tairi za mbele zikaingia pale kwenye ile bati la feri. Nikaenda kwa dereva wa feri nikamwambia, "Mzee, gari imekwama pale, umesikia ule mlio uliolia?" Akasema yeye, "Nimesikia, usitoe feri, sababu ukishatoa feri pale hii gari itaingia."
Inasemekana wapiga mbizi wa kujitolea ndio waliofunga gari kuzuia lisitumbukie kabisa.
Sasa mwenye feri akatoa feri, kutoa feri hiyo gari ikaingia kwa maji, lakini sisi tuliko faster tukafunga kamba pale tukaizuia. Kwa sababu gani? Nimebeba tensi, tukaona inaweza ingia kabisa huko, kwa sababu pale kuna mtelezo, ikabidi tukaifunga na kamba pale. Hiyo ni mali ya pesa hiyo, imeingia hapo ndani hiyo tensi tupu hiyo. Kama tungefunga hii kamba ujue ingeenda.
Tukio hili lilisababisha msongamano mkubwa wa magari na watu, huku baadhi wakilazimika kutumia daraja la Liwatoni kuvuka.
Gradient ya ramp huku iko juu, hiyo ni kitu ambacho kiko wazi, kila mtu yakiona. Sasa hiyo ni kitu ambacho pia labda tutaiangalia, na hiyo slope iwe kama tutaweza kuipunguza. Mikasa kama hii inapatia opportunity ya watu kujaribu kutumia bridge na kuona uzuri wake, kinyume na vile labda wengine watakuwa wanaogopa maji.
Vijana walimsaidia dereva wa lori kutoa kaure sakafu kwenye trela na kuweka eneo salama kwa kutumia malori kumsubiri mwenye mali kufika. Kana kwamba hilo halikutisha ya kutosha, shughuli za kutoa lori hilo hazikuisha kabla ya gari la kampuni ya SGA nalo kupindukia papo hapo kivukoni upande wa Likoni baada ya kupoteza mwelekeo. Watu wanne walikuwa katika gari hilo na walibahatika kuondoka kuwa hai, ila dereva alipata majeraha madogo madogo na kupelekwa hospitali. Ajali za leo zimetokea siku 4 tu baada ya gari la kusafirisha watalii la kampuni ya Polsman kuteleza na kutumbukia baharini. Ni hali inayoacha watu na maswali mengi, hususan wanaotegemea kivuko cha feri. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa.